Ibadallah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wasia kama huu ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wa mwanzo na wa mwisho. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, tumewahusia wale waliokuwa kabla yenu katika watu wa vitabu, wa iyyakum, na nyinyi, anittaqullah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: الحج أشهر معلومات. Allah subhanahu wa ta'ala sema الحج, haji, ashhurun ma'lumat, ina miezi maalumu. Kuna miezi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kuwa miezi kama hiyo ndiyo miezi ya haji. Qala al-Bukhari rahimahullah, qala Ibn Umar radiyallahu anhuma: ashhuru al-hajj Shawwal wa Dhul Qa'da wa Dhul Hijja. Ibn Umar radiyallahu anhuma asema miezi ya hajj ni Shawwal na Dhul Qa'da na Dhul Hijja. Hii ndiyo miezi ya hajj. Na katika miezi kama hii Allah subhanahu wa ta'ala akajalia siku 10 za mwanzo wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja kuwa ndio masiku bora. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala aapa kwa alfajiri na aapa kwa masiku 10. Masiku 10 kama haya yanayokusudiwa ni masiku 10 ya mwanzo wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Na katika masiku 10 kama haya Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia siku ya 9 ndiyo nguzo kuu katika nguzo za haji, kiasi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akainasibisha ibada yote ya haji katika siku kama hiyo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: الحج عرفة. رواه الترمذي من حديث عبد الرحمن بن يعمر. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema الحج عرفة, haji ni Arafa, kuonesha utukufu wa Arafa na kuwa nguzo kuu katika nguzo za haji ni siku ya Arafa. Na yule ambaye kwamba atakosa kisimamo kama hichi, basi ibada yake ya haji haijatimia. Ibadallah, siku kama hii, siku ya Arafa, ina utukufu mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika utukufu wa siku ya Arafa ni kuwa bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa. فعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة. رواه الترمذي وحسنه الألباني. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khairu du'a, bora ya dua ni dua ambayo kwamba yenye kuomba siku ya Arafa. Na siku ya Arafa ni siku ya 9 katika masiku 10 kama haya. Kwa hiyo pendekezo kwetu sisi kukithirisha na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala haja zetu katika siku kama hii. Pia katika fadla za siku kama hii ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwaachilia waja wake huru na moto, akawaachilia waja wake huru na moto tena kwa wingi kama siku ya Arafa. Qalat Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: Ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min yawmin, hakuna siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwaachilia waja wake huru kutokana na moto kwa wingi kama siku ya Arafa. Pia katika fadhila za siku kama hiyo ya Arafa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hujisifu mbele ya malaika kwa waja wake waliosimama kwenye kiwanja cha Arafa. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يباهي الملائكة بأهل عرفات، رواه أحمد وحسنه الألباني. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allah azza wa jal, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yubahi almalaika, hujifakhiri mbele ya malaika, bi ahli Arafat, kwa mahujaji ambao kwamba wenye kusimama katika kisimamo cha Arafa, kuonesha utukufu wa siku kama hii. Hizi ni baadhi ya fadhila ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia katika siku kama hii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.